Ili kusudi uendelee kumaintain wokovu uliopokea. Kwa sisi ambao tumeokoka. Haleluya. Naomba tufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu.
Biblia inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Anasemaje?
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Mstari wa tatu.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mstari wa 4.
Wa 4.
Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima, lenye heshima.
Mwendee yeye jiwe ambalo limekataliwa na wanadamu, lakini kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Mwendee yeye. Now anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Nikasema hivi, kama unavyoona mtoto anazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama, hajui kuvaa, hajui kuongea, hajui kutembea, hafahamu chochote, hajitambui. Ndivyo ilivyo kwa watu waliookoka. Ukiokoka na wewe ni mtoto mchanga ambaye hujui kuvaa, hujui kuongea, hujui kula mwenyewe, haujui kujihudumia mwenyewe. Kwa anasema sasa, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni maziwa gani? Manake ni neno la Mungu ambalo alijachanganywa na aina yoyote ya uongo, linamsaidia mtoto mchanga kiroho aweze kukua, afikie kwenye uwezo wa kujitambua. Kwa hiyo kama ni mtoto mchanga kiroho uliookoka, lakini si mara kwa mara unapewa maziwa yaliyokomaa yatakayokupatia uwezo wa kujitambua, utakuwa ni mtu anayeenda kanisani akisema ameokoka, lakini ni mtu aliyedumaa, hawezi kukua katika eneo lolote. Mtoto aliyezaliwa anahitaji sana maziwa ya mama ili aweze kukua na kukomaa. Kinachomkomaza mtoto sio kwa sababu ya siku zinavyokwenda, kwamba alizaliwa wiki iliyopita. Kinachomkomaza mtoto ni yale maziwa anayoyanyonya kwa mama yake kila wakati, kila saa na kila siku. Kwa hiyo mtoto mchanga kiroho, kitakachokukomaza kiroho sio kusema nimeokoka kwenye kanisa la kinabii, sio kusema mimi ni mtoto wa prophet fulani, sio kusema mimi huwa ninampenda baba yangu wa kiroho hata kama siendi kanisani. Kitakachokukomaza kiroho ukafika kwenye viwango vya watu kutamani kukusikiliza ni maziwa gani ambayo unayanywa kila siku. Mtoto mchanga ili kusudi aweze kutembea, aweze kujitambua, aweze kujitegemea, aweze kusimama, aweze kujua kuvaa, ni namna ya kutembea. Unakuta mzazi anamnyonyesha mtoto kila siku, mzazi anamlisha mtoto kila siku, mzazi anaanza kumfundisha baadhi ya vitu mtoto, anamwambia simama, simamia vitu. Mtoto anaanza kusimamia meza, anasimamia kile, anaanza kutembea. Manake mzazi anajaribu kumtrain mtoto, anamfundisha mtoto kwenye ufahamu ili aweze kujitambua kwamba natakiwa nisimame, natakiwa nivae nguo, natakiwa niongee. Unakuta mama amekaa na mtoto wake, mtoto hajui kuongea, lakini mama anaongea naye. Utasikia Jane, Jane njoo, lakini mtoto haelewi chochote. Manake mzazi anamfundisha mtoto uwezo wa kujitambua kwamba ukisikia Jane ujue ni jina lako, ukisikia John ujue ni jina lako. Kama mama atakaa kimya, huyu mtoto atakuwa zezeta. Si kama naongea na watu hapa. Mzazi anaanza kumfundisha mtoto kuongea kabla hata hajapata ufahamu wa kuongea. Anaanza kumfundisha mtoto kusimama. Unakuta mtoto ana miezi 9, mama anaanza kumsimamisha mtoto. Sometimes hata mama anaumia kwamba huyu mtoto hajakomaa.
Lakini anaanza kumfundisha namna ya kusimama, kwamba usidhani ya kwamba wewe tunakaa milele, kuna wakati unatakiwa usimame. Mtoto anaanza kusimama. So na watoto wa kiroho, kitakachokukomaza kiroho mpaka watu watamani kukusikiliza ni namna gani umejiweka chini ya neno la Mungu. Anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia, yani kukua katika wokovu. Hatukui katika wokovu kwa kujiita nimeokoka. Tunakuwa katika wokovu kwa sababu ya lile neno ambalo tunapewa kwenye roho zetu. Kitakachokukomaza wewe kiroho sio kwa sababu unasema ninampenda mtumishi fulani. Kitakachokukomaza kiroho ni kutokana na lile neno ambalo unapewa. Usisubae wewe. Kutokana na lile neno ambalo unapewa. Sema amina kwa sauti.
Amen.
Sema amina kwa sauti.
Amen.
So hatukomai kiroho kwa sababu tunapenda kanisa. Tunakomaa kiroho. Rudisha hilo andiko. Rudisha hilo andiko mstari wa pili. Kanisa soma kwa pamoja. 1 2 3 anasemaje?
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili ya kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Manake hakuna kukua katika wokovu kama hakuna maziwa yasiyogoshiwa.
Amen.
Si mnanielewa?
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Unaweza kuwa unaongoza kanisa lenye matoto ambaye hayakuagi kiroho yako machanga kila siku. Yaani hayawezi kujisimamia kiasi kwamba hata mbu akiingia anatamani amuite baba yake wa kiroho. Baba, kuna mbu ndani. Soma tena 1 2 3 anasemaje?
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Ili kwa hayo maziwa unayoyapata upate kuukulia wokovu. Kitakachokukuza katika wokovu, nimekwambia sio kulipenda kanisa wala sio kumpenda mtumishi, ni yale maziwa unayokunywa. Maziwa, anaposema neno maziwa means chakula cha mtoto mchanga kiroho. Si mnanielewa? Kwa hiyo kinachokomaza watu kiroho, listen to me, mtu yoyote aliyekomaa kiroho, kila anapotoa neno kwenye kinywa chake watu hutamani kumsikiliza. Kwa sababu mtu aliyekomaa katika neno, there is a wisdom, kuna hekima ndani yake. There is a knowledge, kuna maarifa ndani yake. Anytime unafungua kinywa chako watu wanatamani wakusikilize kwa sababu umekomaa katika wokovu. Na kinachokukomaza katika wokovu ni maziwa yasiyogoshiwa. Sasa nimekwambia hata mtoto aliyezaliwa ili aweze kukomaa, afike hatua ya kutembea, kuongea, kujitambua, anatakiwa anyonyeshwe na mama yake. Kinachomkomaza mtoto mpaka anatembea sio maziwa ya jirani yake, ni maziwa ya mama yake mzazi. So kama unataka kukua kiroho, usije ukadhani ya kwamba utakuwa kiroho kwa kudownload mahubiri mtandaoni kwa mtu ambaye hajaaminiwa na Mungu kuwa mzazi wako. Atakaye kukuza kiroho ni mzazi wako anayejua umefikia level ya maziwa gani.
Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Amen.
Kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili ili kwa hayo mpate kukuliwa nini? Wokovu.
Wokovu.
So which means mtoto akizaliwa huwa ananyonyeshwa na nani?
Na mama yake.
Kwa hiyo kinachomkuza ni maziwa ya nani?
Ya mama yake.
Hakuna mtu anayekomaa kiroho kwa kusikiliza mahubiri mbalimbali.
Amen.
Hakuna, huwezi kukomaa kiroho. Utakuwa unapenda mahubiri, unawajua watumishi wengi, lakini kiroho haukomai, haupigi hatua, umedumaa. Mtu ambaye amekomaa kiroho, anayetaka akomae kiroho, akue kiroho, avuke viwango vya kiroho, ni mtu ambaye anajua mzazi wake ni yupi na maziwa anayopewa lazima ayazingatie. Manake asipokunywa hayo maziwa anadumaa kiroho. Watoto wasionyonyeshwa vizuri huwa wanapata madhara, si ndio?
Oh yes.
Wanapata madhara. Kuna maradhi ambayo yanawapata watoto ambao hawajanyonyeshwa vizuri na wazazi wao. Means hata mtoto wa kiroho kama hauna muda mzuri wa kupewa neno la Mungu na mzazi wako wa kiroho, unaathiriwa kiroho.
Amen.
Sina, naongea na watu hapa.
Amen.
Ndio unakuta kuna watu unakuta wanarudi nyuma kiroho, kuna watu wanafanya kwa sababu wana muda mchache sana wa mzazi wake kumnyonyesha. For example, Jumatano tuna ibada, Ijumaa tuna ibada, Jumapili tuna ibada. Labda hujaja Jumatano, Ijumaa hujaja. Mimi nimefundisha Jumatano, nimefundisha Ijumaa. Kwa hiyo ninapokuja kufundisha hapa ninafundisha kana kwamba wote mlikuwepo Jumatano na Juma ngapi? Na Ijumaa. Lakini kumbe wewe cha Jumapili naona ni kizito sana.